Mbinu za makocha wote wa pande zote mbili. Tukianza na safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa siku za hivi karibuni ameonekana akisimama Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza. Partnership yao iko vipi? Na tuwategemee pia kuwaona kwenye mchezo wa dabi bila shaka.
Ya, nafikiri ndo wachezaji ambao wametengeneza muunganiko mzuri zaidi kwenye eneo la ulinzi la Simba, kwenye eneo la mabeki wa kati, tofauti na ile ya Che Malone na Chamou Karaboue. Namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama wana sifa zinazofanana. Chamou pamoja na Che Malone wote ni ball players, lakini ukimwangalia Abdulrazak Hamza akisimama kwanza na sifa za uongozi, akicheza kama mlinzi wa kati, yani ana ule uwezo wa kumwambia mtu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, yani ana huo uwezo. Lakini pia kuwa sio mtu ambaye anamhofia mshambuliaji, yani kwenye one versus one unaona yupo na mtu sambamba, yani ikitaka kufanya tackling anafanya tackling kwa ubora. Kwenye aerial balls, kwa maana mipira ya juu anaicheza vizuri. Ni defender ambaye amekamilika of course, ana kila sifa za kucheza kama mlinzi wa kati, na yeye na Che Malone wanacheza vizuri kwa sababu ni walinzi wawili ambao wana sifa ambazo zinatofautiana. Kuna mwingine ana zile sifa kweli za center back, alafu kuna mwingine ambaye ni center back lakini ana sifa pia za kiungo kiungo ambaye ni Che Malone. Kwamba yani kwa aina yake ya uchezaji unaweza kumcheza kiungo namba 6 na akacheza vizuri kabisa. Ni mtu ambaye huwa anapenda kuendana na pressure ya mchezo. Yani kama kuna wakati anaona game iko imetulia, ana uwezo wa kupanda zaidi juu, atapanda zaidi juu. Akiona labda game inahitaji urudi zaidi chini, atarudi zaidi chini. Lakini Hamza ni mtu ambaye anatimiza zaidi zile sifa za mlinzi wa kati bila kujali kwamba timu inatawala mchezo, mimi nisogee juu au nini, au timu labda inatawala mchezo labda mimi nifanye labda blunders, labda nicheze cheze mpira kwenye maeneo ambayo labda ni hatari. Sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo yani kila mpira kwake anauchukulia, anaucheza akiwa anamaanisha kwamba hiki ninachofanya kinatakiwa kikamilike, kiwe kitu fulani. Kwa hiyo ndio maana wamecheza vizuri sana, wamekuwa na muunganiko mzuri sana watu wawili. Nafikiri moja ya strengths kubwa ya Simba kwenye eneo la ulinzi ni ipo kwenye eneo la katikati. Yaani wana watu ambao ili uweze kuwafungua utengeneze goli inabidi kwanza watu wengine wafanye makosa huko, lakini usitegemee kwamba wao watafanya makosa ya direct ambao wataenda kuigharimu timu.
Sawa.